Ebane, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijeleno Star Lanes aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo na mshikaji ambaye ni Man Benchu Bechu Babore ambaye tutapiga naye story kuhusiana na masuala mazima ya sanaa hapa kwetu Nyarugusu. Kuna mengi ambao tutashare pamoja na Man Benchu leo, na utakwenda kujua sanaa inaelekea wapi, nini ambacho kipo kwenye sanaa mpaka leo. Brother, mambo vipi?
Safi sana.
Kama kawa.
Bana, namshukuru Mungu sana.
Mishe zinaenda
ile ile.
E bana, ni furaha yangu kwanza kukutana na wewe leo.
Mimi mwenyewe na shauku sana ya kukuambia aliyopo moyoni.
Aha. Wewe ni msanii ambaye mwanzoni ulikuwa unafanya kabisa sanaa ya music, lakini ghafla ukaja ukaibukia kwenye sanaa ya uigizaji. Kipi kilikutoa upande ule wa kuimba mpaka ukavutiwa sana na sanaa ya kuigiza?
Kiukweli ni kwamba kuhusiana na swala zima la mziki, mimi sijatoka kwenye music.
Sawa.
Bado nipo. Lakini pia vile vile kuhusiana na sanaa ya uigizaji, kuna movie fulani ambavyo mimi nazoea kuiangalia.
Okay.
Katika movie hiyo kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa nikiona wakivifanya, wanafanya tofauti ambavyo mimi ningefanya. Kwa hiyo nijikuta kwamba hata sanaa ya uigizaji naiweza. Kabidi ni test. Yes, niliomba nafasi ya kuigiza kwenye movie fulani ya washikaji hivi inaitwa Mbegu. Kama bwana, naomba ni test kuigiza. Nilivyo test kuigiza, kakubali kwamba mbona unaweza. Basi ibidi pia nianze kufanya pia na uigizaji.
Ni utofauti gani ambao wewe umeona kwenye kuigiza na mziki?
Kuigiza kunatoa mtu chapu sana.
Okay.
Pamoja na kuwa kazi ni ngumu sana kuigiza, lakini mtu unatoka mapema sana tofauti na music. Yes.
Ni kasti gani au ni sehemu gani ukiwekwa kwenye movie wewe inakupa changamoto sana?
Kasti kama chizi. Yaani ukipewa kasti ya uchizi mwanangu kidogo inanipa changamoto, lakini ni ukifanyia mazoezi basi unavaa uhalisia wake. Lakini kasti zingine mimi naua.
Ni movie gani ambazo unapenda kuziangalia haiwezi kupita wiki ukose kuziangalia kabisa?
Mimi napenda sana kuangalia movie zinazohusiana na maisha, zinafundisha kuhusiana na maisha na maisha, ndiyo kuhusiana na mambo ya uchawi uchawi. Ehe, yani filamu za asili hizo mimi nazipendelea sana. Yani haiwezi kapita wiki. Yes.
Ni msanii gani anakuvutia hapa Nyarugusu wa kike ambaye yupo kwenye industry ya mziki?
Kivipi kunivutia? Ni sijaelewa hilo swali.
Anakuvutia kusema kwamba kazi anazozifanya zinakuvutia.
Ya, wapo wengi zaidi ya watatu wapo, lakini mmoja naye mkubali mimi ni Mariam.
Mariam.
Mariam mimi namkubali sana.
Kipi kilikufanya wewe mkubali Mariam?
Mariam nilimkubali kutokana na kazi zake, jitihada. Mariam ukimpa sini anifanyia kweli. Nilimfuatilia sana katika movie kadha kadha, nikaona yes, yuko vizuri. Tofauti na wasanii wengine wa kike, ukimwona kama ana aibu hivi, afu kama unajua mtu anafanya sanaa na anakumbuka cheo alichonacho nyumbani. Umeona? Yaani kama anaitwa mama kule nyumbani, sasa kwenye sanaa kasti aliopewa ni ya uchizi. Anaangalia cheo cha nyumbani, mimi ni mama. Kwa hiyo pale kwenye nani anakuwa ameifanyia, yani amekuwa hajaitendea haki.
Anakuwa mama.
Yeah, anakuwa mama mama, wakati kule ni chizi, nyumbani ndo mama. Pale sio mama, yeye ni chizi. Sasa Mariamu hayupo hivyo.
Sawa.
Yeah.
Watu watarajie nini kutoka kwa Man Benchu soon?
E bana, kuna bonge la kitu linakuja hivi karibuni, japokuwa halijakaa sana barabarani, lakini lipo. Na kitu ni issue ya filamu. Ipo. Takuja ni kitu kizuri sana tena kigogo ambacho mimi mwenyewe sitarajii kama kitafika level gani kwa sababu kambini, bonge la kitu.
Bonge la kitu.
Bonge, unajua maana bonge?
Kitu fulani hivi ambacho ni kikubwa sana.
Yaani kikubwa mno. Ukisema sana sana hapo, sidhani kama sana. Yaani kikubwa. Kikubwa.
Kwenye industry nzima ya filamu hapa Nyarugusu, ni msanii gani wa kiume unamfuatilia zaidi?
Filamu. Mi nao watu wengi sana ambao nawafuatilia.
Katika watu wengi hao kuna yule dogo nani yule Anyanga Gatuso. Yule mimi namfuatilia sana. Komedi zake anazozifanya naziangalia sana. Vile vile kuna msazi wetu. Udogo naye yuko vizuri, namfuatiliaga sana. Nafuatilia. Pia kuna nafikiri Jackson naye yupo. Ndio katika watu hao nawafuatilia na yeye yupo. Kizazi kipya mshikaji. Pia nafuatilia sana.
Okay. Kitu gani kinakufanya wewe wafuatilie hawa jamaa?
Kwanza ni watu ambao waliotangulia kwenye tasnia ya sanaa ya filamu kabla yangu mimi. Alafu najifunza vitu kwao. Ya kama kuna scene ambayo nimepewa, kuna mshikaji ambaye aliwahi kucheza kama hivyo. Yeah, nachungulia kidogo kule, unajua mtu unajiongeza. Unajiongeza pia, lakini pamoja na hivyo msanii ni ubunifu.
Okay.
Ni ubunifu. Pia nafuatilia nione walichokifanya ni kipi ili nibuni zaidi ya pale walichokifanya.
Okay.
Yes, ndo maana.
Man Benchu ni mtu wa design gani? Mtu akisema Man Benchu, Man Benchu ni mtu wa design gani?
Man Benchu au Bechu Babon ni mtu ambaye ni mstaarabu sana.
Okay.
Kama unavyoniona, afu najipenda. Alafu vile vile ni mtu ambaye nina familia.
Okay.
Na ni mtu wa dini.
Sawa.
Yep.
Mara ya mwisho wewe kutumia kondomu ilikuwa ni lini?
Mwanangu sikumbuki.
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 Ni aina gani ya mwanamke wewe unampenda zaidi?
Wanawake wote mimi nawapenda. Lakini sasa kuna tabaka.
Okay.
Yes, mimi mwanamke ambaye mnaweza nikampenda kwamba hata nikamsogelea akawa best friend, ni mtu ambaye anajielewa.
Okay.
Kwanza ajitambue yeye ni nani. Yes, na anatakiwa afanye nini yeye kama mwanamke. Unajua kuna mwanamke ukiongozana naye mwenyewe unaona aibu.
Okay.
Kwamba mtu kama yule inakuwaje anaongozana na mwanamke kama huyo. Kwa hiyo mwanamke hata tu kutembea, unajua ile Wafaransa wanaita aspect physique ya mtu, yani muonekano kwanza, au say appearance.
Aspect physique
Hiyo nilikuwa sijaikumbuka. Wewe umekumbukaje?
Si kichwa kina mambo mengi.
Yeah. Appearance ya mwanamke. Alivyo muonekano wa nje, kwa sababu ile sijamjua ndani. Muonekano, yes, huyu anaweza akawa. Akawa basi.
Tasnia ya filamu tumeiona zamani ilikuwa kidogo kuna mikwamo mikwamo, na sasa hivi kuna namna kwamba favors zinakuwa nyingi au opportunities zinakuwa nyingi. Unaiona wapi tasnia ya filamu kesho?
Mimi naiona mbali sana. Naiona mbali na naiona karibu.
Kivipi?
Oh, umeuliza swali zuri sana. Naiona mbali kwa sababu vipaji ni vingi.
Okay.
Na ni vikali mno.
Okay.
Alafu naiona kama haitoendelea kwa sababu ya vitu fulani fulani vilivyopo. Kwanza, management zetu tunazopata zinatufelisha sana.
Okay.
Vipaji vipo na watu wanajituma kwa kasi mno, lakini hizi management
Sifuri.
Ni sifuri. Ndio maana nimesema naiona mbali, tena naiona karibu.
Okay.
Kitakacho kutupeleka ni zile support tunazopewa. Lakini sasa support ni ndogo.
Nje ya support?
Nje ya support, unajua lazima msanii ujiongeze mwenyewe.
Okay.
Ukiona support bwana inaenda kushoto kulia, yes, tumia akili. Umeshapewa kipaji. Unajua Mungu anampa mtu kwa design tofauti, yani tofauti tofauti. Mungu anaweza akakupa umezaliwa katika familia tajiri, moja kwa moja unakuwa tajiri.
Okay.
Kuna yule mtu anazaliwa katika familia maskini ila talent unayo. Yes, amekupa kupitia talent yako.
Sawa.
Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze kutokana na talent yako ili utoboe.
Okay.
Kwa hiyo lazima ujiongeze. Tofauti na management lazima ujiongeze. Yes, bana najichanga, najichanga, nafanya kitu changu hichi kinatupa mtandao. Unajua walio wengi sana hapa tunafanya ili tupate management, tu support, tufanye. Sasa huja support hiyo. Umefanya ya kwanza, umefanya ya pili, ya tatu, wanaokuja nyuma huko fyu, wenyewe wanakupita. We bado upo, kwa nini usijiongeze sasa? Utakuwa umelogwa.
Kuna vitu ambavyo vinahusishwa kwenye sanaa ya uigizaji. Mfano watu wanaigiza uchawi. Je, kuna uhusiano wote kati ya uchawi na tasnia ya filamu?
Mimi sijui na sidhani kama ni la ukweli hilo.
Okay.
Yes. Hamna uhusiano wote kuhusiana na masuala ya uchawi. Yaani tuseme katika sanaa nzima. Sanaa nzima yote kuhusiana na masuala ya uchawi, ni jambo ambalo mimi sina uhakika nalo.
Okay. Man Benchu ni mtu ambaye anaamini katika nini?
Upambanaji, kujituma.
Okay.
Naamini nikijituma na kutumia akili niliyozaliwa nayo, basi.
Wewe kama kijana, mshauri vijana wenzako ambao wana talent au ambao hawana na ni wavivu kufanya kazi.
Vijana wenye talent, mimi ninayo mengi ya kuwashauri.
Okay.
Unajua hasa huko vijijini vipaji ni vingi sana, lakini walo wengi hawajui watafanyeje.
Okay.
Hawajui waanzie wapi. Lakini sasa sisi tukiwa mazoezini, kwa mfano labda tunafanya mazoezi hapa, wenye vipaji sasa wale wana ambao wenyewe vipaji wanavyo wanakaa outside. Hajui angefanya hivi. Unaona? Ye talent yake ni kuonyesha wale watu kwa kumcheka mtu mwingine.
Sawa.
Swala la kusogea pale na yeye afanye hawezi, anashindwa. Hamna kitu pale, hamna kitu. Hamna kitu. Umeona? Kwa hiyo kama ana uwezo, ana talent ya kufanya hivyo, mi ningemshauri kitu kimoja ni kwamba aungane na wale watu ambao wanaofanana naye basi, ili kile kitu kisipotee.
Okay.
Yes. Na wale ambao hawana talent yoyote na ni wavivu wa kufanya kazi, basi Mungu anawaona. Mungu anawaona kwa sababu huwezi kuishi bila kufanya kazi. Wewe huna talent yoyote. Sasa kwa nini usijitafute?
Okay.
Lazima ujitafute ili ujue wewe unasimamia wapi.
Okay.
Yeah, mimi ya kwangu ni hayo kwa watu.
Man Benchu Bechu Babone, wewe ni mtu ambaye umeingia kwenye tasnia pia ya movie, ya filamu. Unamwonaje Bone wa leo na Bechu Babone wa kesho?
E bana, mi leo sio leo na kesho. Mi sasa hivi najiona najikuta ni mkubwa mno.
Okay.
Ni mkubwa mno. Sema watu hawajaniona tu.
Okay.
Mi ni mkubwa.
Of course wewe ni mkubwa.
Katika swala zima ila sanaa, bwana mimi najikuta mkubwa mno. Nikisema nini? Watu hawajaniona. Yes. Unajua labda mimi naweza nisijitambue. Sawa? Kuna yule mtu anaweza akatambua, yes, mwanangu unafanya uigizaji lakini hapo wewe hapakufai.
Okay.
Wewe fanya hivi. Au katika sanaa ya uigizaji, mwanangu unaigiza sana kama mzee lakini wewe unatakiwa uigize kama mchungaji.
Okay.
Unaweza. Sasa mtu atakayejua sasa kile nitakachokifanya mimi natakiwa kusimamia wapi. No bado sijampata wa kunijua, lakini mimi najiona ni mkubwa kwa sababu kuna kasti nyingi sana naziua mno. Ndio hivyo tu.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wa Man Benchu Bone Bechu Babone.
Bana, mimi nashukuru kwanza kwa wote wanaojituma na kutusapoti katika kuangalia kazi zetu.
Okay.
Hivi karibuni nimesema kwamba kuna goma zito linakuja, yani kitu kikubwa, ninarudi tena. Narudia kusema bana, kitu
kikubwa.
Mimi niwashukuruni sana kwa wale wote ambao wanatusupport, wanapenda kazi zetu. Alafu hilo pia linatufelisha, najua.
Yeah.
Hilo linatufelisha sana. Ukimwona mtu kwenye runinga, huyu si fulani. Alafu jirani yako tu. Wakati mwingine labda uliwahi kutongozeana mademu. Hakusupport wala nini. Yes, anakufahamu.
Okay.
Sasa hilo linatufelisha sana. Tunadharauliana wenyewe. Anakudharau, anatafuta hela. Basi, lakini sasa wengine wakubwa wakubwa wanawajua wao kina Clam. Sasa hivi kidogo ametoka vizuri. Ndio, ana support. Ila mimi naomba tu watu support, Tuache ndio wapige moyo, tunapiga moyo kwenda kuinua vipaji vyetu. Unajua nikifanya mimi kesho naweza nikakuinua na wewe pia. Yes. Ya kwangu ni hayo.
Neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Mozo Classic TV ambao wanakuangalia leo.
Bana, waendelee kuwa macho, waendelee kuwa kwenye mkao wa kula, mkao wa kupokea vigongo vizito kutoka televisheni yetu pendwa zaidi. Nashukuru kwanza sana kwa hao, maana sikutegemea siku ya leo wapata jamaa. Yes, na itaendelea kudumu kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana sanaa. Unaona kama ukitupia kitu anakiangalia, anakisapoti, mheshimu sana huyo. Huyo ndo bosi mwenyewe. Kwangu ni hayo.
Ebane, mimi niseme asante kwa time yako na asante kwa kutupatia nafasi kama hii.
Mwenyewe binafsi nashukuru kwa sababu nafasi hii kwangu ni kubwa sana. Ni kubwa maana ni wengi maana wanatamani wapate kibali kama hichi. Lakini haiwezekani kwao. Pia nikushukuru kwa muda wako na wewe umetumia kuja kukaa kupiga story mbili tatu kama hizi. Nikupe big up sana mshikaji wangu. Mungu akutangulie aisee.
Asante bro.
Alafu vile vile mimi ningeomba nyinyi watu wa matelevision, chukueni mwenu vipawa mbele vya kutusupport kwa sababu wenyewe si ndio mnatutangaza.
Of course.
Sasa wewe usipotutangaza wewe unafikiri yule yule wa kule mbali mimi ananijuaje?
Hakujui.
Kwa mfano wanaotazama interview hii hapa, wengine walikuwa hata wanijui. Ninachokifanya nini, ninapita wewe naye analinga. Maana mimi wa mtaani wananitaka mimi nalinga. Na deka si na nalinga linga sana. Sasa ninacholingia hata sikioni. Umeona? Bifu tu. Kwa hiyo nyinyi bana mkitusupport na nyinyi mnatupush. Mnakuwa mnatupush hivi tunafika mahali ambapo hatutarajia kufika kwa wakati, lakini ndio hivyo. Mimi nashukuru sana, Mungu awabariki sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yes.
Ebane, huyo alikuwa ni Man Benchu Bechu Babone ambaye nimeshare naye story ambao tunakuletea soon kwenye chaneli yetu ya Mozo Classic TV. Kumbuka kwamba wajanja wote wamehamia kipande hii. Usikose kusubscribe, kulike na comment, pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka kwetu. Nyuma kamera ni naye J Modo ambaye ananifanya kila siku niweze kung'aa na kuniona hivi nilivyo leo. Chao.